Semina hii ya ushirikishaji wadau ni njema na ni nzuri kwa ajili ya faida ya uboreshaji wa daftari hili. Uboreshaji huu kwa maneno unatupa matumaini, lakini kwa vitendo hauna matumaini. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, walitoa matumaini mazuri mengi kweli, vitabu na kanuni na miongozo iko vizuri kweli kweli, lakini utekelezaji wake unaleta shida. Uliletea shida kuanzia uandikishaji mpaka zoezi lenyewe la upigaji kura likawa la hovyo. Wito wangu kwa Tume Huru, kama wataweza na kama semina wanavyosema uboreshaji, nilichokizingatia kimoja, wamesema wadau muhimu vyama vya siasa na viongozi wa dini. Kweli tuna makundi makubwa ya watu ambayo yako mpaka chini kabisa kwenye grassroots. Kama watasimamia vizuri, watende haki, sio kupendelea chama kimoja.
Tume kweli iwe huru mpaka chini kwa level hata mkurugenzi. Mkurugenzi asiwe nini? Msimamizi wa uchaguzi, kwa sababu huku juu tume sheria mpya sema tume ya taifa ya uchaguzi, lakini kule chini kwa mkurugenzi, msimamizi ni mkurugenzi ambaye ni mteule wa rais ambaye mwenyekiti wa CCM. Kwa hata kama angetenda haki bado watu wana mashaka. Kwa hiyo tuna pia kelele kwamba walau sheria iendelee, huu uhuru wa tume uende mpaka chini kwenye level za majimbo, lao hata wasimamizi wa uchaguzi level za majimbo wasio waajiri wa watumishi, wasiazimu wakurugenzi, wao watu maalum, maafisa wa tume ya uchaguzi. Kidogo hii hapo watu teta imani kwamba sasa kumbe kweli sio mtoto wa rais msimamizi nini wa uchaguzi. Ukija huku juu anakuambia ni tume huru. Hii chini kule mtoto wa rais ndio msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo bado inaleta off.
Hebu wazingatie ule weledi wa kufanya kazi, kwa sababu wamepewa mafunzo. Wafanye kazi kwa weledi kama ambavyo mafunzo yanavyotolewa.